Uchaguzi mkuu, ibara ya 28 ya Yanga inasema kamati ya utendaji itaundwa na rais, makamu wa rais, wajumbe watano watakaochaguliwa na mkutano mkuu na wengine wawili watakaoteuliwa na rais. Kwa hivyo leo natangaza uchaguzi wa rais, makamu wa rais na wajumbe watano watakaochaguliwa na mkutano mkuu. So wakati process inaendelea na matawi kule yamalizie uchaguzi. Sasa ratiba ya uchaguzi yenyewe ni kama ifuatavyo. Leo tarehe 3 tunatangaza uchaguzi na tutabandika kwenye mbao za matangazo. Kanuni husika ni 10.1 na 7 ya kanuni za uchaguzi wa wanachama wa TFF. Mchakato huu wa kubandika na kutangaza kwenye mbao utachukua siku mbili, kutoka leo tarehe 3 mpaka tarehe 4, leo na kesho. Activity namba 2 kutoka tarehe 5 mpaka 9 mwezi wa 6 mwaka 2022 thamani litakuwa ni zoezi la kuchukua fomu kwa mujibu wa kanuni 10.8. Kuchukua fomu ni zoezi la siku 5. Activity namba 3 tarehe 10 mpaka 11 tutakuwa na kikao cha mchujo wa awali cha wagombea na kuandika barua za kuwajulisha juu ya mchujo huo. Wahusika ni sisi kamati ya uchaguzi kwa mujibu wa kanuni 11.1, na hilo zoezi litakuwa kwa siku 2. Shughuli ya 4 tarehe 12 mwezi wa 6 tutachapisha orodha ya wagombea waliopita kwenye mchujo wa awali kwenye mbao za matangazo kwa mujibu wa kanuni 11.2, zoezi la siku moja. Tarehe 13 mpaka 15 mwezi wa 6 2022 ni kipindi cha kupokea pingamizi. Pingamizi zitapokelewa kwa muda wa siku 3 kwa mujibu wa kanuni ya 11.3 mpaka 4. Tarehe 16 mpaka 18 mwezi wa 6 mwaka 2022 tutapitia pingamizi zote na kufanya usaili kwa wagombea. Itakuwa ni kazi ya siku 3. Activity namba 7 tarehe 19 mpaka 20 tutatangaza majina kwenye mbao za matangazo kwa watu walio au matokeo ya usaili yatatangazwa. Itakuwa ni siku 2. Tarehe 21 mpaka tarehe 23 tunawaachia secretariat ya Yanga waone kama kuna watu wana issues za maadili na watazipeleka kwenye kamati ya maadili ya Yanga. Kwa siku hiyo ni kazi ya siku 3 kama ipo. Kama hamna basi tutaacha siku hizo 3 zikipita, tutaendelea tarehe 24 mpaka 26 kama wale watu ambao wamechujwa kwenye michujo yote ya awali na interview watakuwa wanataka kukata rufaa, watafanya hivyo kwa kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya TFF kwa mujibu wa kanuni ya 13.1, na muda huo wa rufaa ni siku 3. Tarehe 27 mpaka 1 mwezi wa 7 2022 rufaa zitasikilizwa na kamati ya uchaguzi ya TFF, zitasikilizwa kwa muda wa siku 5 kama zitakuwepo. Hii ni kwa mujibu wa kanuni 13.2. Tarehe 2 mpaka 3 mwezi wa 7 2022 wagombea na kamati ya uchaguzi ya klabu yetu watajulishwa matokeo ya rufani hizo na kamati ya TFF kwa mujibu wa kanuni 13.1 mpaka 4. Hiyo ni activity ya siku 2 kwa mujibu wa kanuni. Tarehe 4 Mwezi wa 7 2022 tutachapisha orodha ya mwisho ya wagombea kwenye mbao za matangazo kwa mujibu wa kanuni ya 14(1) na activity ya siku moja hiyo. Tarehe 5 mpaka 9 ni kipindi cha kampeni kwa wagombea kwa mujibu wa kanuni ya 14(3) na kampeni zitadumu kwa muda wa siku 5. Tarehe 10 mwezi wa 7 ni siku ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika kwa siku moja. Hiyo ndio kalenda ya matukio ya uchaguzi wa klabu yetu ya Yanga. Sifa za wagombea zimeainishwa kwenye ibara ya 26 ya katiba ya Yanga kwamba moja, awe na sifa zinazotakiwa katika nafasi husika, mtaziona huko mbele nafasi husika na sifa zake. Awe raia wa Tanzania, awe na uzoefu uliothibitishwa katika usimamizi wa michezo hasa mpira wa miguu, asiwe na hatia yoyote ya kosa la jinai au kuhukumiwa kifungo bila mbadala wa kutozwa faini, awe na umri wa miaka 25 na kuendelea na asizidi miaka 75. Mgombea pia awe mwanachama hai wa klabu ya Yanga African Sports Club kwa kipindi kisichopungua miaka 4 mfululizo. Asiwe mwamuzi wa mpira wa miguu anayefanya shughuli za uamuzi kwa kipindi hicho. 8. Kwa nafasi ya rais na makamu wa rais awe na kiwango cha elimu kisichopungua shahada ya kwanza ya chuo kikuu kinachotambulika na mamlaka za serikali, na kwa wajumbe wa kamati ya utendaji wawe na elimu ya kidato cha 4 na cheti cha elimu ya sekondari, academic certificate. Hiyo ni katiba ya Yanga. Pia kanuni za uchaguzi wanasema pia lazima, ibara ya 9, lazima awe Mtanzania, awe na elimu ya form 4, ana uzoefu usiopungua miaka 5. Hizo zinalingana zote. Zote zinalingana, zingine zinaenda zinalingana. Kwa hivyo mgombea anavyochukua fomu, anakwenda kujaza, anaporudisha, ana attach kitambulisho chake cha uraia, National ID card, anaweka vyeti vyake vya elimu na anathibitisha uzoefu wake aliokuwa nao kwenye football administration. Kwa hiyo kama anasema yeye amehudumu kwenye klabu fulani au taasisi fulani ya football, basi ni vyema anaporudisha fomu akarudisha na barua inayothibitisha uzoefu huo kutoka kwenye hiyo mamlaka aliyoitumikia. Nadhani nimeliweka sawa. Asanteni sana.